Tunapenda kutoa pongezi rasmi. Najua nilikupongeza siku ile na nikakwambia ninazungumza kwa niaba ya wenzangu, lakini najua hata wewe ulikuwa na hectic, yani siku ile mambo yalikuwa ni mengi, lakini naomba nirudie tena salamu zile kwamba zilikuwa ni salamu za uongozi. Tulipata ile mwaliko tukasema katika matukio yetu kila watu wana tukio lao, na tukio la jaji mkuu ni tukio letu. Kwa hiyo sisi tulijisikia faraja kuja pale, na Mheshimiwa Jaji Mkuu sikukwazika. Sikukwazika kabisa kwa sababu naelewa mazingira, changamoto na mazingira yanavyokuwa na nafasi kama zile. Kwa hiyo mimi nilikuwa na furaha na ndio maana nilikuja nikasema hata nikimshika tu mkono jaji mkuu ajue tulikuja kumsalimia na kumuunga mkono kwenye tukio. Na vile vile tunampongeza. Mimi nilisema hata mahali fulani kwamba mimi kinachonifurahisha ni kwamba tuna jaji mkuu ambaye amepractice kama wakili wa serikali, amepractice kama executive, mtendaji wa kiserikali. Sasa amekuja kuwa jaji mkuu. Kuna kakaangu mmoja ni marehemu alikuwa anajiita multipurpose. Sasa na multisectoral, sorry, multisectoral.
Multisectoral.
Yani Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa yani ule mchanganyo wako wa ile kufanya katika mazingira yale ni fursa kwetu wote, na niliwaambia watu ni fursa kwa sababu najua wewe unikumbuki, ila mimi nakukumbuka. Tumefanya wote, na mimi nilivyokuwa serikalini kipindi nilikuwa nikija pale kwa mwanasheria mkuu sometimes. Kwa hiyo nilikuwa nakuja na kufahamu ni mtu ambaye uko open na unapenda kusimamia misingi ya kisheria hasa katika lile jambo ambalo unafikiri lina mantiki. Kwa hiyo ni mtu ambaye sikuwa na shaka kabisa, na TLS haina shaka na wewe Mheshimiwa Jaji Mkuu. Tunakuahidi kwamba tutakuwa tayari kushirikiana na wewe na mahakama yako tukufu. Lakini vile vile tunatoa shukurani kwa ushirikiano wa karibu wa wasajili, mtendaji mkuu wa mahakama pamoja na mahakama, hususan katika maboresho ya mifumo ya TEHAMA ambao kwa sasa TLS na mahakama zinafanyia kazi swala la usomaji wa mifumo baina ya pande zetu. Lengo la kurahisisha taratibu muhimu zinazohitajika kama wakati wa admission au mtu anapolipa. Kulikuwa kunajitokeza kuna mtu anaweza akachepuka kwa sababu ya hii gap iliyokuwepo, anaweza kaja akalipa mahakamani na mahakama bila kujua kwamba bado hajalipa huku ikampa practicing certificate, kwa anakuwa na practicing lakini ni doja, hajatekeleza wajibu wake kama mtu wa chama. Lakini kuna jambo lingine la kirekodi ambalo lazima tuliseme. For the first time na sisi tunasoma mambo, tunaisikiliza live baadhi ya kesi kidijitali, yani I can follow kesi zinazoendelea kama mwananchi akazifuatilia. Na nadhani mahakama kama imefanya observation itagundua kuna kipindi mahakama au ile nani ya mahakama ndio inakuwa na viewers wengi kuliko shughuli zingine zote zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. People are following there, ambao tulifikiri kwamba ile ni is a good thing, na ni sehemu vile vile sasa kwamba mahakama isipaache wazi, yani ione kwa mfano kwa wakati ikitoa vitu kama vile pale chini pale panapokuwa wazi pale, inaweza ikawa inachomekea kuonyesha ratiba za vikao vya mahakama ya rufaa vinavyoendelea pale, na kumwambia tu mwananchi kwamba hata kwenye mahakama ya rufaa unaweza ukafika ukasikiliza. Kwa sababu ni maeneo ambayo yanampa mtu ufahamu wa sheria na kuondoa hisia. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Jaji Mkuu tulilete kwa mahakama. Msione mmefanya, mnaweza mkaona mmefanya kitu cha kawaida, lakini ni kitu kikubwa sana katika rekodi na kimesaidia kuize tension. Yani mtu anaona sasa, then why was all that? Kumbe this can. Kwa hiyo unaweza kukuta baada ya kuona watu 10,000, 20,000 wanaenda mahakamani, unakuta watu 15,000, 20,000 they are making follow up online. Anaenda mahakamani labda ni 200 au 100, ambao jambo linaleta utulivu na kuifanya mahakama kuwa tumaini. Nilizungumza mahali moja kwamba katika nchi yetu mahakama ndio sehemu pekee ambayo kila mmoja ana uhakika. Yaani kwa sasa ukimwambia mtu sehemu gani unaweza ukaenda kwa 100% atakwambia ni mahakamani. Ukimwambia kwa mbunge wake atageuka, atakuangalia usoni.
Hicho kitu sio kidogo, ni kitu kikubwa, na tunaomba mahakama iendelee kukimaintain ili access na mfumo wetu wa haki uendelee kuimarika. Lingine ni kuanzishwa kwa utaratibu kuwa na majaji wa mahakama wa rufani katika kila kanda. Tulikuwa tunafikiri, Mheshimiwa Jaji Mkuu, kuliko huu utaratibu wa sasa unaweza ukabaki kama ad hoc, lakini mahakama ingeona kwamba hata kama ni kujenga sasa hoja kwa serikali, ione kwamba iwezeshe kuona kwamba angalau katika kila kanda kuna mahakama ya rufani, kuna majaji wa mahakama ya rufani ambao wako continuous, wanaendelea na mashauri. Kwa hiyo kama kuna kuwepo na ile program ya mzunguko, iwe ni ya kwa ajili ya kuclear kama kuna mabacklog na nini, ili isaidie kidogo ule kuifikia mahakama ya rufaa, kwa sababu wakati fulani utakuta kuifikia mahakama ya rufaa you will need maybe 3 years or sometimes 2 years. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba ni vizuri tuweke speed up ile access to justice. Jambo la tatu ambalo tuliona tulilete kwako Mheshimiwa Jaji Mkuu, tulikuwa naomba ni ile kuona umuhimu wa kuwa na jaji wa zamu, sijui tumuite jaji wa zamu au assigned judge, kwa ajili ya application vya kidharura. Unakuta zile haki za kikatiba, haki za nini, zile ndogo ndogo zinazojitokeza ambazo unaweza ukakuta labda mpaka ipangiwe ije itolewe, utakuta mahakama haipati fursa ya kusimamia na kuona utendaji ulivyo. Mwisho wa siku mtu anaambiwa it's overtaken by event. Mwabukusi anataka kufanya labda press conference. Polisi ananiambia ufanyi hii press conference leo, nakimbia mahakamani kwamba Mheshimiwa Jaji, nina hili, yeah, mimi nataka kuzungumza hili, limefanyika hivi. Kwa hiyo inatoa nafasi mahakama kuangalia, je, jambo hili kweli ni hatarishi? Je, jambo kweli mtu afanyiwe hivi? Au je, naweza nikamwambia tu polisi, kama wasiwasi ni usalama, basi hakikisha msimamie huyu mtu afanye hivi. Yaani ile kuvindicate, kuona nchi yetu iwe, tunataka mahakama isiishie tu katika kutoa kama tunavyosema kutoa uamuzi, lakini vile vile kulea ule mfumo wa civic space, kuona kwamba tunakuwa na mfumo mzuri na tukuangalia kama wenzetu wanavyofanya kwenye mahakama zingine, kuona kwamba kunakuwa na jaji ambaye anaweza akawepo. Kwa hiyo kunapokuwa na dharura, watu wanakimbilia kwa jaji, jaji analiangalia na kulitolea maelekezo. Mheshimiwa Jaji, tulikuwa tunaomba tutafute namna ya kukutana na vyombo vingine vya kiserikali ili vielewe utakatifu wa mahakama. Kwa nini tunasema mahakama ni takatifu? Yaani mahakama ni sehemu ambapo equity inatakiwa ionekane. Yaani anayetuhumiwa na anayeshtaki asiwepo anayefikiri ule ni uwanja wake. Kila mtu aone ni uwanja wa judge. I'm before a judge, I'm before a magistrate. Kwa sababu kuna vitu vingine vinavyofanyika, Mheshimiwa Jaji, vingine ni decoration tu, lakini vina disintegrate utakatifu wa mahakama. Nakumbuka siku moja nilipiga kelele sana na wengi hawakujua kwa nini nilikuwa na hasira. Nilikuwa naumwa Mheshimiwa Jaji, nilitoka naumwa, nina hasira za maumivu na hasira nilichokishuhudia Kisutu. Kwa sababu mimi naamini kwamba, na nilisema siku zote, kama mtu hujaridhika na maamuzi ya mahakama, si unakata rufaa? Hujaridhika tena unakata rufaa. Kwa hiyo mtu yote akifika mahakamani pawe ni sehemu yenye utukufu wake. Mheshimiwa, kumekuwa na vitendo vimekuwa vikitokea mahakamani. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu anaingia amevaa maninja kama ninja mbele ya mahakama, mbele ya hakimu, amevaa kininja, amekaa mbele ya mtuhumiwa, yani kuonyesha kwamba this is a culprit and then I'm someone. Au unaenda mahakamani, juzi nimeona mtu ameshika bunduki na lile rungu, wale wa zamani wanafahamu gazeti la Kipepe, sisi tulikuwa tunasoma gazeti la Sani, amebeba rungu kubwa kama ile ya Kipepe na bunduki, anaelekezea hivi watu wanaokwenda mahakamani. Sasa ulinzi wa namna ile unakuwa sio mzuri katika ile tunaosema justice to be seen to be done. Ni vizuri kunapokuwa na ulinzi huo ule ulinzi wa kimkakati. Nadhani hamna mtu mwenye ulinzi mkubwa kama rais, lakini hakuna siku eti utaenda kwa rais ukakuta mtu kabeba rungu na kuangalia mambo. Ila najua rais analindwa. Kwenye mahakama hizi law enforcement agency wasitengeneze mazingira ya kuonyesha kwamba mahakama ni mahali ambako hapana usalama. Wachukue hatua zote bila kuunderrate, lakini ziwe zile zenye kiprofessional, lakini sio zile zenye show Ambazo zinaleta mazingira ambayo sio mazuri, kwa sababu kwa mfano mwezi wa 4 ilitokeza kwenye mahakamani pale mpaka mtu anapiga, mtu anahudhuria, mtu anataka kuingia mahakamani, sio analeta vurugu, lakini anapigwa. Kuna watu 8 mheshimiwa walivunjwa miguu. Tunajaribu tu kuambia kwamba hebu tutulie, kwamba watu wanaokuja mahakamani wasipigwe, sio wahalifu, na kama mahakama imejaa watu wanaelekezwa. Mheshimiwa Msajili, nadhani tumeendesha kesi nyingi Mbeya pale, zilikuwa na mamia mheshimiwa, maelfu ya watu, lakini mahakama inatupa vyumba, inatuwekea na spika nje, hakuna hata kitasa cha mahakama kinachoharibika. Watu wanasikiliza na watu wanaondoka wamefurahi kwamba we were in court. Na tuliona kwa mfano Mbeya pale watu wangeenda kuona practice, mpaka mahakama ilitoa kile chumba chake chenye kamera video, watu wamekaa na wananchi hawana vurugu, wanasikiliza wanaondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda ile spirit ndio ionekane kwenye mahakama, yani kwamba mahakama ni ya watu, mahakama ni sehemu yao ya watu, kuwa kama una tatizo njoo mahakamani, hapa ndio kwenye usuluhisho, sio kule mnakwenda kukanyaga mafuta au kwenda kwa Kalumanzira kuvalishwa bangili mikononi. Ni kwamba njoo mahakama ni sehemu salama, sikiliza mashauri yanavyokwenda. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Jaji utusaidie katika hili, ili siku zingine tunapotokea ni kwamba watu wajue tu kwamba tuwatengenezee mazingira ya wananchi kujua kwamba mahakama yao ni huru, inatenda kazi. Jambo lingine la changamoto Mheshimiwa Jaji Mkuu ni kwenye swala la docu brief. Mheshimiwa, malipo ya docu brief tunajua ni posho na ni wajibu wetu vile vile to pay back to the community. Lakini mheshimiwa, tulikuwa tunaomba angalau hata yaweze kumsustain wakili, kwa sababu unakuta yanakuwa chini sana, labda ikizidi sana kwa anasa sana, labda tena kwa mzuri sana inaweza kafika 500,000 au ngapi, lakini mwisho wa siku unakuja kukuta kwamba haziwezi kuserve purpose, hasa kwenye maeneo ambayo kwa mfano mtu yuko Mbeya anasikiliza Tukuyu, yuko Mbeya anasikiliza Mbozi, yuko Mbeya anasikiliza Kyela, lakini nikiwa ni hapa ni rahisi pale ambapo inakuwa labda sio session ya mfululizo, kwa sababu utakuta ni sehemu I can walk kutoka from my office to the court, lakini kuna sehemu ambapo wakili anahama kabisa na unakuta ni session nzima, lakini mwisho wa siku haitoshi hata hela aliyotumia hotelini. Kwa unakuta wakili anakuwa mnyonge, amebeba faili, usomaji, yani kujiandaa, na tunaangaliana, yani nakuta mwenzangu labda aliyetoka upande wa pili serikalini anakanafua, anaweza akachoma kanusu kilo kanyama jioni pale akala wali samaki lakini huyu wakili yuko desperate, yuko kwenye session hiyo hiyo, lakini he can't afford that. Anachoishia sana mahindi ya kuchemsha, ukifanya nini kidogo, miogo na ndizi za kuchoma na parachichi, ili kujua kwamba kwa siku nikitumia 600 au 700 I can survive. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba tungeangalia ili kuwafanya mawakili wakati wakitoa hii huduma, lakini tuweze kucompensate zile basics kama malazi, alale kama wakili, asilale kwenye guest ya 6,000 8,000, alale tu vizuri, aamke kwenda kufanya kazi. Ni swala la advocate committee, Mheshimiwa Jaji. We were not in good terms, not personally, lakini sisi kama TLS na advocate committee, jinsi kitu ambacho tuli withdraw hata yule member wetu aliyekuwa kule, sio kwa sababu hatutaki ule utaratibu, lakini ni kwamba tulikuwa tukishauri namna ya kuiconstitute vizuri na kuifanya ifanye kazi za kushughulikia makosa ya wakili. Lakini ilikuwa ni kwamba wakili ukifika mbele ya advocate committee, Mheshimiwa Jaji, I don't wish anybody to experience. First I thought nilikuwa naisikia, I got that experience personally. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Jaji tufanye kazi kwa pamoja, lakini tuone kwamba advocate committee iboreshe ule utendaji wake kwa namna ambavyo utaleta legitimacy. Kwa mfano mimi ambaye nimeapia mbele yake nikaona kabisa mtu ameandika tofauti na kilichojiri, unakuta trust, uamini, na tuna picha tofauti. Hakimu huwaga hatuamini sana sisi binadamu, hata mimi ni wakili, nikiwa kwa jaji na muamini jaji tofauti kabisa. Yani when I see the judge Nashindwa kumtofautisha na mchungaji. Ndio maana hata mchungaji akwambia kaleta fungu la 10, unaleta haraka hata kama anakutapeli. Lakini it's the same when you meet a judge. Yaani unapokutana na jaji kuna hali fulani unayoi expect ambayo ukiikuta tofauti huwa inatuumiza sana sisi ambao tuna practice kwenye taaluma yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mheshimiwa pale kwenye advocate committee tuangalie ni namna gani itakayofanya ili mawakili wakija wasitendewe kama wakosaji toka wanapokuja, waadhibiwe au kesi iamlike kwa ushahidi na kile kilichotolewa mbele ya kamati. La mwisho, Mheshimiwa Jaji, ambalo niliona nalo tulilete mbele yako, Mheshimiwa Jaji, tumekuwa tukipokea kutoka kwa mawakili kwamba kumekuwa na hawaheshimiki kwa mbele ya baadhi ya wanapokuwa mbele ya mahakama kwa lengo la kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa, sisi ni maafisa wa mahakama na ni sehemu ya mahakama. Kama nina mapungufu, hakimu anaweza akaniita, jaji akaniita, au msajili akaniita. Tulikuwa tunaomba kwamba mahakama ituone na kutupa umuhimu ule tunao stahiki. Mheshimiwa, unaweza ukafika mahakama, tunajua wote kama maafisa wa mahakama kwamba ninapokuwa na shauri mahakamani, kama mahakama najua inaanza saa 2:30, Mheshimiwa wakili anafika saa 2:30 na umesafiri, mahakama inaweza kuambia hatuendelei. Kwa nini? Prosecutor hayupo. Prosecutor anakuja saa 5:30. Comfortable, yani ashtuki. Au saa 6. Yuko yani I feel everything is okay. Na ukienda kwa hakimu unajaribu kumwambia kwamba mheshimiwa, hizi sio sawa. Tunapokuja mahakamani tuzingatie muda wa mahakama ambao wote tunauelewa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mahakama iangalie hata utaratibu, labda kuona namna gani tufanye. Basi hata kama tunapanga mashauri tupange kwa masaa, kwamba uje saa 5 fulani, uje saa fulani, fulani uje saa fulani, ili kuwe na ile commitment. Ile inasaidia kwamba mashauri yaishe haraka. Unakuta mna mashahidi wanne, mnakuja mnaanza saa 7, mkimaliza wawili tu saa 9 imefika. Mnaanza tena kutafutana hapo katikati, mnaahirisha mashauri miezi mitatu minne. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo mheshimiwa liangaliwe. La pili mheshimiwa, ambalo tulikuwa tukiliomba nalo waliangalie mheshimiwa, kwa wenzetu mahakimu na majaji tunapofika mbele zao, ni kwamba watuone sisi kama watu tunaowakilisha wateja, wasitujumuishe na makosa ya wateja. Kwa sababu kuna wakati mtu anakutazama kabisa kama mbakaji, yani you don't see that this is a Mwabukusi lawyer, yani kwa sababu haelewi kwamba mimi namwakilisha yule ili kufanikisha mchakato ule wa haki, lakini tunakuwa assigned huku nje. Kwa wanasiasa haitusumbui sana, tunajua ni kawaida, lakini tunapoanza kuona ile element mahakamani, mpaka mtu anakuambia kwanza na wewe na wateja wako tu, mara wabakaji, kesho umekuja na jambazi, hivi unaga wateja wazuri. Sasa those sentiment inasababisha wakili, yani you feel so inferior, yani kiasi ya kwamba ninapokuja kule ndani najihisi mimi ni jambazi na argue ujambazi, au ni muuaji na argue uuaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mheshimiwa jaji, ama tusisitize kuona namna gani kwamba wakili akifika apewe ile hadhi yake kama wakili. Kama kuna jambo sijalifanya vizuri, nakumbuka siku moja niliapia ni mbele ya Jaji Nchimbi kama sikosei, my first appearance, nilikosea sana. Jaji hakutaka kuniadhibu mbele ya watu, alitoa wale wengine wote, akaniuliza wewe ulifaulu mtihani wa baa? Akaniuliza, nikamwambia ndio. Umewahi kuapia mara ngapi kwa jaji? Nikamwambia it's my first time. Kwa nini hukwenda pupillage? Nikamwambia nilifanya, lakini baadaye nikaenda serikalini. Akaniambia kwanza ulikosea. Ameshika ile plaint. Akasema kwanza, what kind is this, a plaint or a statement? Aliniuliza, nikamwambia a plaint. Akasema sasa urudi katafute wakili senior, na ili faili likija tena nataka ufanye amendment, uombe amendment, ukaandike plaint kama wakili. Usipoandika sawa sawa, mimi kama jaji na uwezo wa kukupeleka tena ukakae mafunzo kwa mtu mwingine, usifanye kazi ya uwakili. Lakini hakunipiga mbele ya watu, alinipiga tukiwa wawili. Ilikuwa ni fimbo nzito sana.
Nadhani from that moment mimi waga naandika plaint mara sita saba kabla haijafikia kwamba take this to court. Na ya mwisho aliniambia, "Now this is good, lakini sitaisikiliza mimi kwa sababu nilikwambia urekebishe plaint. Now you will go to another, mtaenda kwa jaji mwingine." Lakini alinipiga katika namna ambavyo niliona ananifundisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba tunapo majaji na mahakimu tunapofika mbele yao, wakati fulani na sisi ni binadamu, tunaweza tukagafilika. Watuelewe kwamba ni mawakili na ni binadamu na wasituadhibu. Kwa hiyo wasituadhibu kwa matatizo au kwa mapungufu, wajaribu kutusaidia, tujaribu kusaidiana kwamba wakili labda hapa hili si sawa sawa. Ni pale ninapoonekana I'm habitual on that particular thing, kwa kweli wachukue hata hii kupunish, kumadmonish moja kwa moja summarily, uko mbele ya jaji umekosea. Watafute namna ya kutuadmonish katika namna ambayo wasitupe adhabu kali in advance, wakati fulani zinasababishwa tu na yale mazingira ya kupractice. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, narudia kwanza kuunga mkono kazi kubwa mnaofanya kama mahakama, na sisi tunakuahidi Mheshimiwa Jaji Mkuu, sisi tutafanya kazi kitaaluma, na nimekuwa nikilisema hili mara zote. Ndio maana mimi wakati nagombea wengi wanasema kwa nini unasema TLS section 4? Nasema it's not something new. Mimi wakati nagombea niliona wenzangu, kuna mtu analeta hoja sakosi, hoja sijui pesa, sijui hoja, nikasema no, that is not kwa nini tuna TLS. TLS tuna sababu ambazo ziko kwenye kifungu cha 4. Zile ndio sababu zetu zinazotufanya tuwepo. Kwa hiyo hizo ndio ilani yangu. Na moja ilani yetu sisi tunaelewa kwamba sisi ni sehemu ya mahakama na sisi ni washauri wa serikali. Hatutakaa sehemu sisi tuwe sehemu ya kurusha mawe. Tuta advise professionally. Kuna wakati tutakemea, lakini kwa kuheshimu misingi ya uwajibikaji. Tutashauri, tutalobi. Kuna wakati fulani ni kulobi tu, kwa sababu hata sisi ni wazazi, tuko nyumbani. Kuna wakati kila watoto wangu wanapokuja ninawaangalia kwa sababu nawafahamu. Kuna mmoja nikimuona najua huyu is a misguided missile, anaweza akaja kwa namna gani. Kwa hiyo kwa jicho tu ninapomtazama yule nakuwa nimemuharmonize. Kwa mpaka anifikie kuna namna atakavyo address issue. Na kuna mwingine najua huyu nikimuona anazungumza, najua huyu atazungumza tu vizuri. Kikubwa ni kwamba sisi Mheshimiwa kama TLS tunatambua umuhimu wa mashirikiano ya kiafya kati ya judiciary na sisi, kati ya judiciary na bunge, kati ya judiciary na serikali, kwa sababu wengi wanafikiri separation of power, yani utakuwa na bunge linaloelekea kaskazini, mahakama inayoelekea kusini na serikali inaelekea magharibi. Hapana, tunachotaka ni kwamba wote hawa tuone namna gani tutaifikia dira ya maendeleo ya taifa, lakini kwa kuimplement strategically majukumu ya kila mmoja bila kucompromise legitimacy na integrity ya utendaji wetu. We count on you Mheshimiwa Jaji Mkuu, na tunakuahidi ushirikiano kama tulivyokwisha kuanza, na tunaomba vile vile uzidi kutupokea tutakapokuja. Tutaendelea kuja informally, tuje formally. Na tunapoleta hata mawazo ukiona yako tofauti, Mheshimiwa Jaji Mkuu wetu, chukulie tu kwamba ni TLS, ndivyo tulivyo, ni tumepungukiwa na uwezo wetu katika mtizamo wa ishu. Tumekuja vizuri Mheshimiwa Jaji Mkuu, jambo linaloweza kufanyika tutakuwa tayari Mheshimiwa. Na sisi pale TLS mnapoona kwamba kuna jambo tunaweza tukalifanya kama TLS, mahakama, tuendelee kushirikiana kama tulivyoshirikiana, ili mwisho wa siku tuwe na Tanzania imara, thabiti na yenye matumaini kwa kila mmoja, na yenye kuwajibika sio kwa watu tu, lakini yenye ushuhuda mbele za Mungu. Asante Mheshimiwa Jaji.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.